Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV Kigoma. Hapa ni katika kijiji kinachoitwa Kasumo Wilayani Buhigwe mkoani Kigoma, ambapo Dr. Philip Mpango, makamu wa rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndipo nyumbani, na hii nyumba inaonekana ndiyo ya kwake. Kwa sasa hivi hapa nakutana na dada yake Philip Mpango ambaye anatueleza kwa ufupi tu ugeni ulivyomiminika baada ya kupata taarifa ya mbunge wao kupendekezwa kuwa makamu wa rais, lakini pia watu wa ulinzi na usalama walivyofika kuhakikisha mambo yote yanakuwa sawa katika familia hii.
Mimi kwa majina naitwa Genoveva Fortunatus Tegera. Mimi ni dada yake Dr. Philip Mpango. Mimi hili tendo nimelipokea kwangu kama muujiza kwa siku ya leo nilipopata taarifa kwamba kaka yangu Dr. Philip Mpango sasa amepandishwa daraja kutoka kuwa mbunge wa jimbo la Buhigwe na waziri wa fedha sasa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kweli kusema ukweli, nimejisikia vizuri, nikapata furaha isiyo na kifani. Na kwa sababu hiyo mimi namuombea kaka yangu Dr. Philip Mpango. Kwanza kabisa Mungu aendelee kumlinda, ampe afya njema. Baada ya kumpa afya njema, nina imani ya kuwa sasa ataendelea kulitumikia taifa la Tanzania kama msaidizi wa rais kwa moyo wake mkunjufu na kwa roho yake yote, na kwa hili hatuna mashaka kwa sababu kakangu namjua, namfahamu.
Okay, labda alivyotangazwa kule bungeni leo, kuna wageni gani ambao walikuja pengine kutoa hongera au kuna vitu walikuwa wameleta?
Baada ya hizo taarifa kusikika, ulifika hapa kwanza kabisa ulinzi na usalama kutoka wilaya yetu ya Buhigwe. Na kundi la kwanza walifika kwa nia moja tu kwamba watupe hongera kwa hatua hii hapo aliyofikia ndugu yetu, pia wakiwa na shughuli moja ya kutaka kuangalia usalama zaidi kwenye familia ya ndugu kaka yetu Dr. Philip Mpango ambaye amepandishwa hilo daraja. Hao ni wageni wa kwanza. Wageni wa pili wakafika pia kutoka ofisi ya afisa tarafa Muyama, nao pia kwa ujumla wakija kutupongeza na kuangalia usalama jinsi ulivyo hapa kwenye familia. Pili, tukapata ugeni kutoka ofisi ya OCD wilaya, mwenyewe amefika OCD wa wilaya, na yeye lengo lake kuu ilikuwa ni kutupongeza na kuangalia pia usalama hapa kwenye familia ya ndugu Dr. Philip Mpango. Naweza nikasema kaka yangu Dr. Philip Mpango namfahamu kwamba kaka yangu ni mcha Mungu sana. Kaka yangu ana upendo sana. Anawapenda watu kwa rika zote, watoto wakubwa, watu wa rika yake wote anawapenda. Na kaka yangu ana sifa moja ya kutokuwa na majivuno, Sasa kuna watu wengi sana tunaona anapokuwa amesoma Mungu akamjalia akaenda mbele, ni watu wanakuwa na majivuno na nini. Kwa kweli, kwa kusema ukweli, kaka yangu hiyo sifa nayo ni yake, naijua kama mwanafamilia. Ni kweli kabisa tunamshukuru Mungu na narudia ni tendo la kumshukuru Mungu. Amekuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata hiyo ngazi ya juu ya kuwa makamu wa rais kwa mkoa wetu, na kwa hili tunaendelea kumshukuru Mungu, tunaendelea kumshukuru na rais wetu Mama Samia kwa kuona kwamba anafaa na kuweka pendekezo kwake. Kumbe kama mwana familia pia namshukuru rais pamoja na jopo lake kwa kuona kwamba anafaa ndugu yetu Dr. Philip Mpango.